It is a super Sunday, ni siku nzuri kabisa, Jumapili tulivu. Kuna wale wengine ambao wamepause kwa muda huu nyumbani, wakipanga siku yao ya kesho, siku ya Jumatatu itakuwaje. Then kuna wale wa mitoko tayari saizi itakuwa labda wametoka au ndo wanajitayarisha kutoka. Hivyo vipenzi, kabla haujatoka, kama una safari yako yoyote ile unataka kutoka, basi please stay kwanza na mimi hapa tuweze kuangalia hii mishono mizuri, lakini kuweza kujua zile top 3 ambazo za rangi, kwa sababu tuna imani kwamba leo ndo siku ambayo tunamaliza mwezi wa 8 na tunaukaribisha mwezi wa 9. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa 8 kulikuwepo na zile rangi tatu ambazo ziliweza kuvuma sana, ziliweza kutrend sana, yani zile rangi ambazo ziliweza kutufokea. Na rangi zilikuwa tatu tu, ilikuwa ni rangi ya manjano, ilikuwa na rangi ya purple pamoja na rangi ya maroon. Hizo ndo rangi ambazo ziliweza kutrend, na siku ya leo tunataka tuzijue zile zikiwa bora. Namba gani imeshika namba 1, rangi gani imeshika namba 2 na rangi gani imeshika namba 3. So stay with me kutoka mwanzo hadi mwisho wa video hii ili uweze kujionea hiyo mishono ambayo imeweza kushika hizo namba 3 muhimu. Na tutaanza na namba 3, tutafika hadi namba 1. Lakini pia vile vile nimekuwekea na aina nyingine za mishono. Kwa hiyo hapa kwetu ni mishono ndiyo kila kitu. Kwa hiyo karibuni sana vipenzi. Kama ndio mara yako ya kwanza, naomba tu bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu nzuri kabisa ambazo tunaziweka. Lakini pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama TikTok, Instagram pamoja na Facebook. TikTok pamoja na Instagram tunapatikana kwa jina la TZ_fashion. Lakini tukienda katika Facebook tunapatikana kwa jina la Latifa Isa. Unaweza kutafuta kule. Lakini pia tunapokea maoni na ushauri hapa hapa ndani ya TZ Fashion, na pia unaweza ukaandika chochote katika komenti yako hapo chini. Unataka TZ Fashion tufanye nini, tupunguze nini, tuondoe nini, unaweza ukatuandikia hapo chini. Lakini pia kwa wale ambao wanaendelea kutuma message, wale ambao wanataka kutangaza na TZ Fashion, karibuni sana. Namba yetu ni 0685 11 40 94. Unaweza ukatangaza na TZ Fashion na tukakutangazia biashara yako vizuri kabisa kwa gharama nafuu kabisa. Hivyo vipenzi, kama nilivyoambieni siku ya leo, na hii jamani ambayo naizungumza hapa ni kutokana na comment zenu. Siwezi kuweka tu mishono hali ya kuwa haina comment. Kwa hiyo nimepokea comment, na comment ambayo ilishika na kura nyingi, hiyo ndio ambayo inashika namba 1. Kwa hiyo rangi zote ni rangi kali. Ukiitazama purple ni rangi moja nzuri sana. Ukiitazama kwa ukaribu zaidi, ukiitazama rangi ya yellow ni nzuri na inavutia. Vile vile pia ukiitazama ile rangi ya maroon inakuita fulani hivi. Kwa hiyo zote ziko clear na zote ni nzuri. Lakini pia tusisahau kuna ile rangi ya pink. Sasa hivi ndio imetufungulia mwezi. Rangi ya pink imeweza kutufungulia mwezi, bado hatujapata rangi nyingine, lakini rangi ya pink imeweza kutufungulia mwezi huu. Kwa hiyo kama una dress code yoyote, unaweza ukachukua hizo rangi tatu ambazo ni rangi ya manjano, au unaweza ukaweka rangi ya purple au rangi ya maroon. Sasa hapa vipenzi, nataka tuangalie zile tatu bora ambazo zimeweza kutufungia mwezi. Rangi ya tatu ambayo imeweza kutufungia mwezi ni rangi ya purple. Wow jamani, purple ni rangi ambayo ni nzuri, ni rangi ambayo imeweza kutrendi sana ikiwa na mikato tofauti tofauti. Ni rangi moja bora sana. Na rangi ya pili ni rangi ya maroon. Rangi ya maroon imeonekana kuwa ni rangi nzuri, na rangi ya maroon imeonekana ni rangi ambayo Ukiitazama kwa ukaribu ni rangi ambayo inapendwa sana. Watu wengi wanakuta wanapenda sana rangi ya maroon. Maroon jamani, au niseme ni rangi ya damu ya mzee. Ni rangi moja nzuri sana. Ni rangi ambayo yani ukivaa utasema jamani, yes, hapa mimi nimevaa. Lakini pia the best rangi ambayo imeweza kutufungia mwezi ni rangi ya yellow. Jamani, unaiona yenyewe ilivyotulia jamani. Yaani tayari nimekuwekea rangi ya yellow, unaona kabisa hii rangi imetulia. Na mwanzoni kabisa wa video hii hapa kuna nimeweka ile rangi ya yellow. Kwa hiyo ukirudi nyuma katika video hii hapa utaweza kuona ile rangi ya yellow nimilivyoiweka vizuri na ikiwa na gauni lake moja zuri sana la kuvutia. Ni gauni moja la mtoko wa usiku lakini limesheheni kwa sababu kwanza halitaki mambo mengi. Na yellow ukiangalia kwa mbali unaweza ukasema kama gold, ukipata ile yellow ambayo imefifia. Lakini ukipata yellow ambayo iko clear ndio unaipata ile yellow nzuri kabisa. Yaani yellow ni rangi amazing. Kwa hiyo mwezi wa 8 umeweza kutufungia na rangi ya yellow, na rangi zote hizo zilikuwa ni rangi za kisasa, rangi nzuri sana za kuvutia. Lakini pia vile vile tusisahau kuna rangi ya pink ambayo imeweza kutufungulia mwezi. Kwa hiyo tutaishi nayo na tutadunda nayo hiyo rangi, then tutajua huko mbeleni kama tutafunikwa ama haitafunikwa. Lakini kwa sasa hivi rangi tatu hizo. Kwa hiyo hapo rangi tatu hizo nitaleta video nzuri kabisa ambazo zitakuwa zimechanganywa na hizo rangi, rangi ya yellow, rangi ya purple pamoja na maroon. Lakini mwezi wa 7, mwezi wa 9 tunafunguliwa na rangi ya pink. Itathmini vizuri rangi ya pinki hata katika vazi lako la ofisini. Tunasema rangi ya pinki ni rangi ambayo wadada wengi wanaipenda. Hata tukizaaga jamani, au niseme nasema uongo. Tukizaa jamani, unakuta mtoto wa kiume rangi ya blue, mtoto wa kike rangi ya pink. Hiyo ndo utambulisho wa mwanamke. Kwa hiyo rangi ya pink ni rangi ambayo so amazing, ni nzuri sana. Papo tunaona jamani hapo papo jamani ni nzuri, hata ukiangalia outfit yake ni nzuri sana. Pink ndio kama hiyo jamani, so sweet, ni nzuri na ya kuvutia sana na ya kupendeza sana. Still bado tuna maroon na ikiwa simple hiyo hapo jamani. So unaona maroon ilivyokuwa imetulia. Kwa hiyo hizi ndi rangi ambazo zimeweza kutulia, na asanteni sana. Tunamaliza na Mwanaheri akiwa amependeza sana katika dress yake hiyo. Asanteni sana, bye.